Swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa Rukia Kassim Ahmed, mbunge wa viti maalum, lakini naulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Mafuta Nachuma.
Kuna baadhi ya wanawake wameathirika sana na matumizi ya dawa za kuongeza makalio pamoja na matumizi ya kope na kucha bandia. Je, serikali ipo tayari kufungia saluni zote pamoja na kuwachukulia hatua kali wale wote wanaotoa huduma hii? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Mheshimiwa Dr. Mwinyi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya napenda kujibu swali la Mheshimiwa Rukia Kassim Ahmed, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kupitia Mamlaka ya Chakula na Dawa imekuwa ikidhibiti ubora, usalama na ufanisi wa bidhaa za chakula, dawa, vipodozi, vifaa na vitendanishi kupitia mifumo yake ya usajili, ukaguzi na ufuatiliaji wa ubora na usalama wa bidhaa husika zinapokuwa kwenye soko. Katika kufuatilia ubora na usalama, TFDA imeweka mfumo wa kupokea taarifa kutoka kwa watumiaji na watendaji wa afya juu ya ubora na madhara yatokanayo na matumizi ya bidhaa za chakula, dawa, vipodozi, vifaa na vitendanishi. Taarifa hizo hupokelewa kupitia fomu maalum pamoja na mfumo wa kielektroniki wa upokeaji wa taarifa na madhara ya bidhaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa za ubora na madhara ya chakula, dawa, vipodozi, vifaa na vitendanishi ni muhimu kwani huzisaidia mamlaka za udhibiti duniani ikiwemo TFDA katika kuchukua hatua mbalimbali kuhusiana na bidhaa inapokuwa kwenye soko, mfano kuiondoa kwenye soko, kuifutia usajili au kubadili matumizi ya bidhaa husika. Katika mwaka wa fedha wa 2017/18, TFDA ilipokea kutoka kwa watumiaji na watendaji wa afya taarifa 238 za madhara yaliyohisiwa kusababishwa na matumizi ya dawa, ambapo tathmini zilionyesha kuwa ni salama na zinafaa kuendelea kutumika. Hata hivyo, TFDA haijawahi kupokea taarifa za madhara kuhusiana na kucha za kubandika. Kutokana na kukosekana kwa takwimu hizo, serikali haioni sababu ya kufunga saluni zote wala kuwachukulia hatua wanaotoa huduma hii, bali wizara kupitia TFDA itaendelea kutoa elimu kwa watumiaji pamoja na kuwahamasisha watendaji wa afya umuhimu wa kutoa taarifa za ubora na madhara yatokanayo na matumizi ya bidhaa za chakula, dawa, vipodozi, vifaa vitendanishi na vipodozi, zikiwemo kucha za kubandika, ili kuiepusha jamii kutokana na athari za kiafya zinazoweza kujitokeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara pia inatoa wito kwa watumiaji wa vipodozi kuzingatia masharti na maelekezo ya utumiaji sahihi wa vipodozi hivyo na kutoa taarifa pindi athari za matumizi ya vipodozi na vifaa vya urembo zinapojitokeza.
Asante. Mheshimiwa Nachuma.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, imeelezwa kwamba TFDA ndiyo mamlaka ambayo inashughulikia chakula na dawa, lakini kwa hali ya uhalisia TFDA yenyewe capacity yake ni ndogo sana ya kuweza kupima vinasaba vyote Tanzania mzima, kwa sababu ofisi yao kuu iko pale Dar es Salaam, wana vifaa vichache sana.
Uliza swali, uliza swali.
Swali langu Mheshimiwa Mwenyekiti, je, ni lini serikali itaiongezea vifaa TFDA iweze kufanya kazi yake sawasawa nchi nzima? Swali la pili Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba kuna dawa pia ambazo inasemekana na wataalamu wa afya kwamba zinapelekea kuharibu miili ya binadamu na hasa zile dawa za kufanya rangi ya watu weusi iweze kuwa nyeupe. Je, serikali imechukua hatua gani mpaka hivi sasa ili kuwafanya Watanzania wengi wanaotumia dawa hizi wasiweze kupata madhara?
Asante. Majibu kwa maswali hayo kwa niaba Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Dr. Mwinyi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Maftaha kama ifuatavyo. Kwanza nataka nimhakikishie kwamba uwezo wa TFDA sio mdogo kama unavyodhani. Taasisi hii ni kubwa, ina maabara ya kisasa sana pale Dar es Salaam, lakini pia imeanza kujenga uwezo kikanda, na sio kwamba wanafanya kazi Dar es Salaam peke yake, wako katika kanda mbalimbali katika nchi yetu na wana maabara inayotembea, mobile lab wanazo pia. Kwa maana hiyo nadhani uwezo wao ni mzuri na wataendelea kuuboresha ili kuweza kufika nchi nzima. Kuhusu swali la pili la dawa ambazo zinasababisha au tunaziita hizi dawa za kujichubua ili watu wabadilike rangi zao. Hili Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nimwarifu Mheshimiwa mbunge na bunge lako tukufu kwamba TFDA imekuwa ikichukua hatua mara nyingi sana. Dawa nyingi sana zimeshaondolewa kwenye soko zenye madhara haya, na hizi mara nyingi ni dawa ambazo zina mada inayoitwa steroid ambazo kwa kweli zinaharibu ngozi na zinaweza zikasababisha madhara makubwa. Zimekuwa zikiondolewa na wahusika wamekuwa wakipigwa faini na kwa maana hiyo sasa hivi kuna udhibiti mzuri sana wa dawa zinazosababisha madhara haya.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.